Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumekianza kipindi cha KWARESIMA kwa Jumatano ya Majivu, ikiwa ni ishara ya kuanza toba. Kipindi hiki kinachukua mfungo wa siku 40, na katika kipindi hiki tutasali kwa bidii, tutafanya matendo ya upendo, tutasoma neno la Mungu. Pamoja na hayo yote, wakati huu wa KWARESIMA huwa tunapata nafasi ya kusikiliza ujumbe kutoka kwa mababa zetu, kwa namna pekee mababa zetu maaskofu katika mabaraza yao. Hapo kwetu Tanzania tumekuwa na utamaduni wa kupata ujumbe kutoka kwa maaskofu wa baraza la maaskofu wetu hapa Tanzania, kwa ufupi TEC. Lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kupewa ujumbe maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu ambaye kwa sasa ni Baba Mtakatifu Francisco. Ni wazi kwamba ujumbe wa maaskofu wetu wa Tanzania wengi huwa tunaupata, lakini ujumbe wa Baba Mtakatifu nadhani nadra sana watu kujua. Basi katika kipindi hiki niwakaribishe ninyi nyote, nikukaribishe wewe kwa namna pekee ambayo unanitizama. Nataka niwashirikishe ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco. Mnamo tarehe mosi mwezi wa pili mwaka huu, yaani 2024, Baba Mtakatifu Francisco ametoa ujumbe wa KWARESIMA. Na ujumbe huu ameupa jina ama kauli mbiu ambao mwenyewe amesema kwamba kwa kupitia jangwa Mwenyezi Mungu anatufundisha na kutuongoza katika uhuru. Kwa kupitia jangwani Mwenyezi Mungu anatuongoza katika uhuru. Baba Mtakatifu ametoa hii tafakari yake, tafakari hii ya KWARESIMA, akionyesha maisha yetu sisi ni kama wasafiri. Na ni kweli sisi ni kanisa la wahija, la watu ambao wanasafiri kutoka katika ulimwengu huu kwenda katika uzima wa milele. Safari yetu inafanana na wana wa Israeli. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka na vile vitabu vingine vitano vya Musa, unaona wana wa Israeli walisafiri baada ya kuwa wametoka utumwani Misri. Hawakwenda moja kwa moja katika nchi ya ahadi, yani Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Walipitia kwanza jangwani. Wakakaa jangwani, tunaambiwa kwa muda wa miaka 40, yani muda wa kutosha. Wakiwa jangwani walifundishwa mambo mengi, walielekezwa mambo mengi, wakapewa na amri 10 za Mungu, wakaoneshwa namna vitu Mwenyezi Mungu anataka. Sasa na sisi tupo safarini. Tukiwa safarini kama wanadamu tunatenda dhambi. Tunapotenda dhambi tunakuwa ni kama watoto wanaotangatanga ambao hawana makazi maalum. Dhambi daima inatufanya tunatangatanga, tunakuwa kama fugitive, hatujui wapi tunakwenda. Lakini Baba Mtakatifu anatuambia kipindi cha KWARESIMA ni kipindi ambacho kinatushika mkono na kutuonesha njia sahihi ya kuelekea nyumbani kwa Baba. Kwa hiyo tunaenda jangwani, kila mmoja, mimi na wewe, kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu, kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi, nchi iliyo ya kwetu, nchi ambayo ni yenye uhuru. Sasa baada ya kusoma hii tafakari yake Baba Mtakatifu, nimeweza kupata mawazo makubwa matatu. Mwingine angeweza kupata manne, matano, lakini mimi ningependa niwashirikishe mawazo makubwa matatu. Wazo la kwanza, Baba Mtakatifu amesema kipindi hiki cha KWARESIMA ni wakati wa neema. Ni wakati ambao tukiutumia vizuri unatusaidia kutoka katika maisha mabaya kwenda katika maisha ya uzima. Anajaribu kunukuu, ananukuu maneno ya Nabii Hosea anaposema kwamba Mungu mwenyewe atawafundisha watu wake ili watoke katika utumwa wao na wapite katika mpito wa mauti kuelekea kwenye uzima.
Kumbe ndugu wapendwa, kipindi hiki cha Kwaresima ni muhimu sana kwangu mimi na wewe kupita katika mpito ambao unatuelekeza kuelekea kwenye uzima wa milele. Tunahusiwa kufunga, kusali, kufanya matendo ya upendo na kujitolea kwa ajili ya kuwaombea watu wengine na kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu kwa kujuta makosa yetu. Kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tunakuwa kama wale watoto ambao wamekumbuka nyumbani kwa baba yao na wanarudi. Wazo la pili ambalo Baba Mtakatifu amelizungumza katika ujumbe wake huu, anasema tukubali ukweli na tusikie kilio cha jirani zetu. Ni wazi kwamba kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho kinatudai tuwe watu wa kweli, wa wazi na watu wenye imani ya uhakika. Ni kipindi ambacho kila mmoja anapaswa kujiona mpaka ndani na kutubu na kujuta bila kujihurumia, yani bila kusitasita au bila kujibakiza popote. Kwa hiyo ni safari ambayo inadai mtu kuwa mkweli kwamba mimi natubu, naacha madhambi yangu, naacha kuzini, naacha uongo, naacha umbea, naacha uonevu, naacha ukandamizaji, naacha kutesa watu, naacha na mambo mengine ya mtindo huo, naabadilika kweli, natubu kweli, namrudia Mungu. Lakini pia ametuhusia tusikilize kilio cha jirani zetu, jirani zetu wale ambao wanateseka, wale ambao wanahangaika. Na hapa amenukuu maneno kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya 7, anapomwambia Musa, tazama, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona mateso yao ambayo wanafanyiwa na hao wasimamizi wao, nimeshuka niwaokoe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri walipokuwa utumwani, na ameona mateso yao ya kitumwa ambayo walikuwa wanakitumikishwa na wale manyapara pamoja na Farao. Amewahurumia, anapenda sasa kushuka awaokoe. Sasa na sisi tunaalikwa katika kipindi hiki tujue kwamba kuna watu wanateseka, wanateseka na mambo mengi tu, ikiwemo tu kuna watu wanakosa chakula, kuna watu wanakosa mavazi, kuna watu wanakosa hela ya madawa, kuna watu wanakosa ada, kuna watu wanakosa hata nauli ya kutoka kwenda sehemu moja sehemu nyingine. Sasa tujue kwamba tusijisahau. Kama wewe umejaliwa riziki, umejaliwa uwezo, ujue kuna mtu ana vitu kama hivyo. Umeona, kuna watu ni wagonjwa, hawawezi kabisa, wanahitaji msaada wako wa hali na mali. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anasema tuwakumbuke hao, tuwahurumie, tuguswe na mateso yao, tuwasaidie, tusikie vilio vyao. Siku hizi watu tunaweza hata tusijue majirani zetu wanaishije. Kwa mfano mazingira hapa mjini, watu wengi wakijenga nyumba, nyumba zina mageti, unakuta akitoka yeye asubuhi hawezi kujua hata jirani yake anaendeleaje. Na wakati mwingine sio tu jirani ambaye mnapakana naye vijipaka, mtu unaoishi naye ndani, unaishi ndani, mke, mume, unakuta hata kipindi hiki cha Kwaresima mke na mume hawaelewani, lakini utashangaa mke anafunga. Sasa jiuliza, wewe mke unafunga nini wakati hauna mawasiliano mazuri na mmeo? Sasa mimi nafunga Kwaresima, tunaelekezwa tufunge. Sasa kipindi hiki tunahusiwa tuhurumiane, tuhurumiane, tuguswe na vilio vya wenzetu wanaoteseka. Na mateso mengine sio tu kwa hayo tunayofanya kwa ukandamizana, lakini kuna mateso mengine yanatokana na uharibifu wa mazingira. Hicho kitu amekigusia Baba Mtakatifu. Watu wana maendeleo ya sayansi na teknolojia, ufundi na uvumbuzi wa vitu mbalimbali, mazingira tunayaharibu, tunapelekea mateso katika wanyama na hata kwa binadamu. Ongezeko la joto duniani, mvua zisizotarajika, uharibifu wa ardhi, na haya yote yanaleta mateso kwa watu, yanaleta mateso kwa mifugo, yanaleta mateso kwa viumbe wengine. Tuyatafakari hayo, tuyazingatie. Tatu na mwisho, Baba Mtakatifu anatuhusia kwamba tung'oe tawala dhalimu, tawala dhalimu katika jamii zetu. Na hapa anagusia kwamba iangalie safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, nchi yao ya Kanaani, ilivyokuwa ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu Farao hakuwa tayari kuachia wana wa Israeli waondoke, alitaka waendelee kubaki kuwa watumwa wao milele. Kwa hiyo tunahusiwa kwamba tuachane na matawala ya kandamizi yanayoonea watu, matawala ambayo hayazingatii haki, hayazingatii usawa. Naona hata leo hii pamoja na maendeleo ya shule, elimu, sayansi na teknolojia, siasa na nini, lakini bado Kuna tawala zinazotesa watu, zinazoonea watu, zinazosababisha vita, zinazosababisha maumivu kwa raia, zinazosababisha huduma kuwa mbovu kwa sababu ya rushwa na matendo mengine ya mtindo huo. Kwa hivyo Baba Mtakatifu anatuhusia kwamba tuondoe tawala zozote dhalimu, tuondoe hali ile ya ufarao ya kukandamiza watu na kuwafanya wengine kuwa watumwa, bali kupitia kipindi hiki cha KWARESIMA kitusaidie kufanya uongofu. Kila mmoja awe mtu mwema kwa mwenzake. Tuwajali wenzetu, tuwaombee kwa Mungu, tuwasaidie wenye shida, na sisi wenyewe tuwe watu wa kweli, tufanye toba ya kweli, tufanye majuto ya kweli, tujitolee kwa Mungu kwa hali na mali, na haya yatatusaidia kufanya toba yetu kwa nzuri. Nikutakie tafakari njema ya kipindi hiki cha KWARESIMA. Usali kwa bidii, ufunge, ujiombee na utuombee na sisi wengine. Na waahidi baada ya tafakari tutawaletea tafakari nyingine ya maaskofu wetu wa TEC ambayo imetoka, tutayachambua hapa hapa na kueleza ujumbe wao. Asante kwa kunisikiliza. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ujumbe huu uwafikie watu wengi. Asante sana.